Tangu lini wewe ukanipangia kula? Kwa sababu tu umenituma kwenda kukuchukulia maji umeshaanza kunipanda na kichwani.
Hivi nyie watoto, kwani mnapenda kugombana gombana? Nataka mama yenu nifanye nini? Nataka nife hasira. Hivi kwani mnapenda kugombana? Sana sana wewe umemuonea sana mdogo wako huyo. Unamuonea kwa sababu mfupi. Hiyo mali baba yenu alivyokuwa anaitafuta, alikuwa anatafuta kwa ajili ya manufaa yenu nyie wenyewe. Hizo mali za baba yenu za kwenu wote, sio za mtu mmoja. Shikana kwa amani na mimi mama yenu nitakuwepo na furaha. Kama mnakosana hivyo hivyo, mama yenu anakosa amani.
Emaso, natambua kuwa nimekufanyia vingi ambavyo haustahili kufanyiwa. Nimejikwaa sehemu ambayo haikustahili nijikwae. Natambua kwamba wewe ndiye mdogo wangu wa pekee. Sina mdogo mwingine zaidi yako Emaso. Wakati jua linazama ndipo nakumbuka sehemu gani natakiwa nielekee, lakini yote ni safari ya kesho. Sura yako ndio sura ya babangu mimi Emaso. Hakika kwamba hii leo kwako nimekuwa mpumbavu. Chakula hicho unataka kula Emaso, nimekuwekea dawa. Mguu huu umetoka kwa mganga Emaso. Yote tu ni tamaa tu, lakini iliyopita si ndwele Emaso. Ya nini leo nikuue Emaso wakati najua kabisa wewe ndio damu yangu? Nitapishana kelele na nani Emaso? Wakati mwingine najisikia raha sana napokuwa nakutazama. Hili
Unajua mimi siamini unachokiongea. Kwa sababu hata mimi maji niliyokunywa niliweka sumu. Alafu kaka. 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 Kaka, usifanye hivyo kaka. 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 Kaka, usifanye hivyo kaka. Kaka. Mimi sio kama tamaa ya mali kaka. Hizi mali ni za kwako kaka. Kaka. Kaka, usifanye hivyo basi kaka. Kaka, nakupenda kaka. Kaka. Kaka, hizi mali zote kaka zitakuwa za kwetu wote kaka. Nakuomba basi kaka. Usifanye hivyo kaka. Kaka, amka basi. Kaka, amka kaka. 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 Kaka.
Nasikitika. Wewe ni mshenzi tu. Eh? Hivi kwa mfano ungemwoa kakako ingekuwaje? Una hata huruma maskini wa Mungu. Eh? Hata aibu huna katika sura yako. Hivi kwa mfano kakako angekufa ingekuwaje hapa? Eh? Ni mtu gani ambaye huna hata moyo wa huruma? Kakako angekuwa mtu akukua tangu muda mrefu sana wewe. Mama yako amekuacha amewacha wakati mpo wangapi nyie? Ameacha umri gani nyie? Mbona huna hata aibu? Eh? Eti mali hizo mali bila kakako utafurahia na nani? Eh? Hebu kuwa na akili wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Kwani nimeamini sawa fupi na akili zenu nyinyi ni fupi. Mshenzi wewe. Kiangalie kule.
Kakako anaendelea vizuri. Lakini ungemua ndugu yangu, sijui ungeenda wapi. Yaani unaleta tu matatizo ambayo hayaeleweki mtu wangu. Ah, tetea tu shida zile.
Hiyo mali baba yenu alivyokuwa anaitafuta, alikuwa anatafuta kwa ajili ya manufaa yenu nyie wenyewe.
Ni mtu gani ambaye huna hata moyo wa huruma? Kakako angekuwa mtu akukua tangu muda mrefu sana wewe.
Sina mdogo mwingine zaidi yako. Wakati jua linazama ndipo nakumbuka sehemu gani nitakiwa nielekee. Kunawa kula chakula. Yaani leo nikuue Emaso wakati najua kabisa wewe ndio damu yangu.
Mimi ukitaka nyumba iwe na majonzi, mimi natoa majonzi. Ukitaka nyumba iwe na furaha, mimi natoa.
Ndugu wangu, tambua kwamba nimekuwa kikwazo sana katika maisha yako. Nimefanya moyo wako muda wote unakuwa unanung'unika. Emaso, mali za nyumbani pale ni urithi wangu mimi na wewe, hivyo haistahili tena tuendelee kugombana. Na wakati mwingine kuhusu Dynasty nishaongea naye, nishamalizana naye. Muda ukifika inabidi niondoke nyumbani, nikuache wewe ndio kuzitunza mali, kwa maana walikaa walifikiria wazazi wetu wakatengenezea vitu kama hivyo hapo, mimi naenda kuvidumisha. Haina budi mimi nikutake radhi. Maso, wewe ndio ndugu wangu wa pekee. Baada ya kila mtu, wewe ndio chaguo la maisha yangu mimi Maso. Wewe ndio utanizika mimi. Wewe ndio faraja ya roho yangu. Naomba nisamehe Maso.
Kaka, mimi nishakusamehe. Na leo hii najuta. Najuta nilichokuwa nikifanya. Nikukekea sumu nikitaka kukuua. Nilikuwa nikifanya, nilikuwa sijapenda kakaangu. Naomba nisamehe sana. Na leo hii hata mamangu kwa aliko atafurahi sana endapo kama utanisamehe. Maana alisema wewe ni ndugu yangu na mimi ndugu yako. Naomba nisamehe sana kakaangu.
Ataka ulisi wa baba na mama ye.
Toru, Toru na Pimbi, Atoru, Atoru na Pimbi,
Ajijijiji. Ataka ulisi wa baba na mama ye.
Toru, Atoru na Pimbi, Atoru, Toru na Pimbi,
Ajijijiji. Alelelele. Ataka ulisi wa baba na mama ye.
Toru, Toru na Pimbi, Toru, Toru na Pimbi.
Mambo vipi?
Ah, fresh.
Mishe zingine.
Safi safi safi.
Sijui unaweza ukatuambia jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Wiz Willis Mtembela,
Okay, kwa jina la kikazi pengine watu wapate kujua.
Director Wiz Willis.
Okay, tumependa sana. Hongereni kwa hichi kitu ambacho mmekifanya.
Tunashukuru kwanza, kabla ya kutupa hongera sisi Nadhani hizi shukrani zote ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanikisha kazi hii mpaka ikafikia hatua kama hii.
Asante sana. Labda kwa haraka haraka, kazi yenu iligharimu siku ngapi au miezi mingapi mpaka leo hii hapa mnaikamilisha?
Kazi yetu imegharimu siku nyingi sana, tukianza kupiga hesabu wakati wa kupata idea, uandishi pamoja na maandalizi, lakini kwa upande wa location kazi yetu imechukua wiki 2 tu. Yeah.
Haikuwa kazi ngumu kwenu? Haikuwa kazi rahisi kwenu au?
Kwa uzoefu ni kazi rahisi, lakini kwa changamoto ni kazi ngumu sana, kwa sababu kuna magumu mengi tumeyapitia katika kazi hii.
Okay, Director Willis, si ndio?
Yeah,
Labda ni changamoto gani ambayo imekukuta wakati upo location au ukiandaa wasanii wakati wa kufanya kazi yenu?
changamoto ni nyingi. Kwanza tukianza kwa userious wa wasanii, kiukweli wasanii wengi wamekuwa na ile hali ya kutokujitambua, kwa sababu wakati mwingi tumefanya kazi kwa kulazimishana. Unaweza kuta msanii amefanya sini, lakini baadaye baada ya kuondoka anampigia simu anasema kesho sitakuwepo. Kwa hiyo imetuchukua muda sana na imetuchukua ugumu sana kujua tunafanyaje, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu bila changamoto hatuwezi kufikia katika hatua hii ambayo tunatarajia kuwepo. Ila naamini kabisa kutokana na changamoto tulizopata ndio zimefanya hichi kitu kikawa kikubwa sana. Lakini changamoto ni nyingi, tukiangalia maeneo ya location tumekuwa tunapita. Wakati mwingine tulitaka hata tuvamiwe na wanakijiji kwa sababu tulicheza sini pasipokuwa na ruhusa. Maana kuna msanii mmoja alicheza kama amegongwa na nyoka. Sasa wakati ule akipiga kelele anaomba msaada, basi wanakijiji wakawa wametoka kwa wingi kwa kujua kwamba kuna tukio linatokea.
Wameshtuka lile
Sasa hii ilituchukua ugumu, ikabidi tu stop kushoot, tuanze kuelekeza wanakijiji kwamba bana ni kazi za kisanaa.
kuwanyamazisha.
Sasa ile changamoto kwamba kwa nini sasa hamjaenda serikali ya mtaa sijui kijiji ya changamoto ya na wakati mwingine
Kuona nataka kuniambia mliingia location pasipokuwa na vibali kamili ambavyo vinaweza vikawaruhusu nyie kufanya kazi popote pale.
ya tuseme kwa maeneo husika, maeneo fulani tulikuwa na vibali, lakini kuna location zingine ilitakiwa tufunge safari twende mbali. Sasa kwa wakati huo ilikuwa inahitaji kupata hata kibali cha polisi. Sasa sisi hatukuwa na kibali husika cha polisi, hichi ndio ilisababisha kitu kama hichi.
Director Wiz, hebu niambie kitu kimoja. Mafanikio baada ya kufanya kazi ni kipi ambacho unakihitaji sasa? Kazi imefanyika. Sasa je, ni kitu gani unachohitaji?
Kuna vitu vingi tunakuwa tunavihitaji katika maisha, lakini hatutasahau kusema tunahitaji mafanikio. Hili ni jambo la kwanza, lakini pia tunahitaji kuwatangaza ma upcoming wasanii wanaokuja ambao wana vipaji vya juu sana. Kwa ndo lengo langu na ilikuwa target yangu point kwamba tuwatangaze upcoming ili hata industry ya film Tanzania wajue kwamba kuna watu, kuna wasanii wadogo ambao wana uwezo wa kufanya, wana vipaji. Pia naiomba jamii iwapokee kwa sababu ndo tarajio langu kwamba wasanii wangu niliofanya nao kazi jamii wapokee. Yeah.
Lakini pengine imeshaonekana kuwa wasanii wakishafanya kazi huwa si watu wa kutulia sehemu moja, leo unamkuta huku, kesho huku, hususan unakuta sasa ile sifa yake inachafuka tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unategemea director, kwa sababu mimi naamini director wewe unamtengeneza mtu katika jamii ili jamii imtazame vizuri. Sasa inakuwaje pale msanii anapokuwa amefanya kazi anaenda tofauti na malengo yako wewe? Kwa sababu wengi wasanii tunawaona, unakuta hususa kama wasichana, unakuta akifanya kazi lile jina limekuwa, anaanza sasa sijui kujiuza, kufanya nini, sasa inakuwaje? Sio changamoto kwako wewe au ni wewe umechukulieje hili swala?
Mimi ni mtu wa industry tu. Kuhusu swala la tabia na mtu anabadilika sijui baada ya kufanya movie, mimi naamini ni hulka ya mtu binafsi.
Kwa hiyo huwa inakuwa ni uka.
Yaani kama mtu yuko hivyo siwezi kusema eti kwa sababu mimi ni director nimedirect kwamba naweza nikamzuia mtu kufanya uhuni.
Okay, Director Wizi, hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekufurahisha katika movie yenu mliofanya?
Automatically si ni nyingi tu ngumu. Si ni nyingi tu ngumu yani automatically zimenifurahisha. Yeah.
Basi asante, asanteni.
Pia nichukue nafasi hii kuproud kazi kwa sababu lengo letu ni kuproud kazi. Kwanza shukrani za dhati zangu ziende kwa Ice Video Production. Bwana Roja anafanya kazi nzuri sana. Tulikuwa tunahitaji kufanya zile mitazamo fulani, tupige picha za tofauti Ya, amejitahidi, amepiga kadri ya uwezo wake, tegemea kuona vitu vya tofauti katika hii movie. Pia tunakwenda kuiproud MTCI, Movie Talent Creation Industry, ya cabinet nzima ya nadhani utawaona hapo ndani. Pia Emaso Entertainment ya wanafanya kazi kwa kushirikiana pamoja. Shout out Ice Video Production.
Mambo vipi basi?
Safi kabisa.
Tupe jina lako kamili.
Jina langu kamili mimi naitwa Kesheni Yohana Malakalinga.
Ai, hongera zako kwa jina lako.
Asante.
Asante, tumeona kazi yako, tumeona mlivyofanya.
Yeah.
Hebu kwa haraka haraka, hebu tupe changamoto ulipokuwa location, ni zipi ambazo ulizipata?
Yaani unamaanisha kwamba sini?
Eh.
Okay. Kwa kweli sini imekuja kunipa ugumu sana. Sini ya kujinyonga. Kwa sababu ni kitu ambacho ukikiangalia kweli kinatisha, kwamba mtu unavaa kabisa kamba shingoni, alafu unajinyonga, unasikia kwamba watu wengi wanakufa wakati wamejinyonga, alafu mtu unamwangalia anatisha kweli. Yani hiyo sini ilinipa ugumu, hasa pale nilipokuwa kamba ndio inaelekea kujikaza shingoni pale.
Kwa hiyo pale unataka kuniambia kazi kamba ilijikaza kweli yani?
Ya, ilijikaza kweli pale. Maana ukisikiliza kwa makini unaona pale sauti ilibadilika kabisa. Ilikaba kweli yani. Kwa hiyo ilinipa ugumu muda fulani nikajihisi kama kweli nataka kufa vile. Kwa hiyo hiyo ndio ilinipa changamoto kubwa yani.
Ni clip ambayo huwezi ukaisahau katika kuingia kwako location.
Ya, sitaisahau kabisa.
Asante. Asante sana, asante. Mambo vipi sasa?
Fresh.
Pole na kazi na hongera kwa kazi.
Fresh.
Blaza, hebu tupe jina lako kamili.
Aliko Christopher Mwakyusa.
Christopher?
Aliko Christopher Mwakyusa.
Hongera sana. Labda kwa haraka haraka tu bro, hebu tupe changamoto ambazo ulikutana nazo location.
Changamoto ni nyingi, lakini kubwa zaidi nadhani ni scene ambayo nilikuwa nimecheza katika hii movie. Ile scene na chomoa panga ilikuwa sio kwamba ni ngumu sana au ni rahisi sana. Kwa kuwa msanii ni kujituma, basi ni scene ambayo niumiza sana kichwa. Hilo tu nilifanya niwaze nifike mbali sana.
Kwa nini ilikufanya uwazo ufike mbali? Sinyi tu ya kuchomwa na panga.
Ni kitu ambacho katika maisha yangu sishuhudia mtu akichomwa panga au sishuhudia ugomvi wote ukiwa umeandaliwa kitu kama hicho hapo. Afu ni script ambazo zimeandikwa kwangu niona ni script ngumu sana. Ila kwa yote nadhani namshukuru ambaye amenidirect na kunifanya nikaona nyepesi. Ugumu nilikuwa nao mimi, lakini wepesi aliufanya yeye kunifanya nikapita kwenye njia zake alichokuwa anataka yeye. Nadhani hilo tu nifanya nikae niwaze sana.
Basi asante sana, asante sana basi.
Nashukuru.
Mambo vipi brother?
Poa poa.
Asante sana. Na hongereni kwa kazi mlioifanya.
Asante.
Okay. Hebu tupe jina lako kamili brother.
Jina langu kamili naitwa Stafford Lucas.
Stafford Lucas.
Lucas.
Okay. Brother, hebu tupe changamoto za location wakati upo location, changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo sana?
Changamoto zipo ni nyingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu huwa vitu vingi vinatokea, kuna vikwazo ikiwemo sisi wenyewe wasanii kusumbua, lakini madirekta hawachoki hizi kazi.
Kuona nataka kuniambia wakati mwingine wasanii ni kikwazo kikubwa kwa madirector.
Yeah.
Okay. Ehe.
Na nimeona vitu vingi vinavyotokea, huwa wasanii tunajisahau, ikiwemo script, huwa hatufuatilii maneno.
Okay. Asante basi. Labda hebu tupe sini gani ngumu iliyokuwa, yani mpaka ukasema hii kweli sini ngumu yani.
Sini naziona zote kawaida, naziona zote kawaida kwa sababu wakati nazifanya nilimtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema ni ngumu au nyepesi.
Kwa kwako zote zilikuwa kawaida tu, kwa kwako wewe
Kwa sababu namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wakati wote nilipokuwa nafanya, basi nilikuwa namtanguliza Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa unamtanguliza Mwenyezi Mungu. Ah, basi asante baza, asante, asante.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi brother?
Fresh fresh.
Sijui jina lako la ukweli nilosikia sikia. Isho Gumbwa Planet eh?
Ya Gumbwa.
Gumbwa Photo.
Yap.
Ah, okay. Hebu brother tupe jina lako kamili.
Mimi jina langu kamili naitwa Francis Chris Gumbwa.
Nani?
Francis Chris Gumbwa.
Asante sana. Brother, hebu twende moja kwa moja.
Ndio.
Tupe changamoto za location ambazo umekutana nazo wewe, ambazo unahisi si rahisi kuzisahau wewe.
Da. Kwanza changamoto ni nyingi sana. Ila cha msingi tu Mwenyezi Mungu naye alikuwa anatuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha. Kwa sababu pasipo yeye tusingeweza kufanikisha sisi wenyewe peke yetu. Na changamoto kubwa ambayo ilinisumbua sana mimi binafsi ni ile changamoto, ni ile sini ambayo tulikuwa tunashuti klabuni. Sini ya tunacheza bao pale, jamaa kama anakuja Pimbi anamfukuzia kaka yake. Ile ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu niliondoka kidogo, niliumia, si unajua, lakini
Uliumia?
niliumia kweli.
Ah, Labda ni kitu gani ambacho ungependa sasa hivi Watanzania wakipate kutoka kwako? Ni kitu gani ambacho unapenda Watanzania wakifanye kwako?
Kwa saizi mimi napenda sana, sana waone mabadiliko. Waone mabadiliko makubwa, kazi iliyofanyika ile Nyota Njema na hii hapa saizi kwa mabadiliko, yani kuna utofauti mkubwa sana.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna kazi ambayo umefanya inaitwa Nyota Njema.
Nyota ya yap.
Inaitwa Nyota. Ah, okay. Na hii kazi yenu inaitwa
Inaitwa Toru na Pimbi and Pimbi.
Toru. Ah, basi asante sana baza.
Ya.
Asante sana.
Asante pia.
Ah, jina langu kamili naitwa David John.
Nimeona ukiwa na vitengo vingi sana kwenye movie, afu wakati fulani nimekuona kwamba umecheza sini moja unagongwa na nyoka. Naamini kwamba ilikuwa ile ni changamoto kubwa kwako.
Da, sikwambia mtu blaza. Kwa sababu pale da wana kijiji ile wapi walitoka. Kwa sababu pale nilivyopiga ile clip nikapiga kelele mama msaada.
Eh.
Basi wana kijiji wakajua kweli kuna mtu anazurika ndugu yangu. Dakika yani dakika mbili nyingi. Hao hapa wengine mapanga wengine marungu, nakwambia hatari sana sasa. Lakini tunamshukuru aliye juu kwa sababu yeye ndo aliweza kufanya shughuli yetu imefika hapa ilipofika hapo.
Yap, nimeona nyingi. Wakati fulani ulikuwa unajifanya msamaria kumsaidia mtu, lakini hata kaka yake pia alikuwa hataki msaada uende kwa mdogo wake, akajaribu kumchafua au akajaribu kumtetea, alafu baadaye mdogo wake pia akaja kukutendea mabaya. Yote hayo nimeona, lakini pia nimekuona pia kwenye production crew ukiwa kama makeup, ukiwa kama location manager. Sasa unaweza ukaniambia ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika maeneo hayo?
Da. Yaani kwanza mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu pili, shukrani hizi nazipeleka kwa production nzima ambayo ilikuwepo, kwa sababu siwezi kusema nilifanya mimi peke yangu, kwa sababu tulikuwa kwanza tunakaa chini tunajadili, japokuwa changamoto ilikuwa kwa wasanii, kwa sababu unamuongoza msanii umri mko naye sawa, msanii anaona huyu nini ana nini cha kunitofautisha mimi, lakini wakati mwingine natakiwa wasanii waamini kuwa ni kweli mimi naweza nikawa daraja lake au yeye anaweza kuwa daraja langu. Lakini maeneo ya location ndio kama hivyo, ulikuwa unaenda watu wanakuuliza una shingapi, utatulipa shingapi. Ilitupa wakati mgumu sana. Wakati mwingine makeup ndio kama hivyo, tunajitahidi kuwapanga watu, lakini mtu anafanya vile anavyojisikia yeye.
Shout out bro, nimeona makeup yako ya kidonda po vizuri, umewadesign watu akakaa katika muonekano safi. Shout out, shout out, shout out.
Crew nzima, crew nzima. Shout out.
Ah,
Mimi ni waombe tu wa Tanzania, tunaomba mtupokee. Kuna wasanii wadogo wanaokuja wanaweza kazi zaidi ya wale ambao tunaweza tukawafikiria. Wakati huo cameraman Roger, cooking, mtu wa kupika sana aliyotufanya tupate kura. Saluti kwenu production nzima.
okay.
Hara.
Asante.